Sadaqallahu al-aliyyul azim wa ballagha rasuluhu an-nabiyyul karim wa nahnu ala dhalika minashahidiina washakirin walhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallama ala habibihi sayyidina Muhammad salatan yukhrijuna biha min dhulumati alwahmi wa yukrimuna binuri alfahmi wa yudihu lana ma ashkala hatta yufahama innahu ya'lam wa la na'lam wa huwa allamul ghuyub. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd, Allahumma ij'al al-Qur'ana al-'azima rabi'a qulubina wa shifaa'an lisudurina wa dhahaban li ahzanina wa kafaratan lisayiatina wa nawwir Allahumma bihi basairana wa absarana ya arhamar rahimin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Haya, baada ya shukurani hizo na dua hizo, tunaendelea na darsa yetu ya tafsiri. Namuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aniwafikishe kutamka katika kitabu chake kwa namna ambayo kwamba yeye inamridhi, lakini inarudisha kheri kwetu sisi. Semeni amin. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Wala taqtulu awladakum khashyata imlaq nahnu narzuquhum wa iyyakum inna qatlahum kana khit'an kabira. Na hii unaweza kusikia mwingine anasoma inna qatlahum kana khita'an kabira, unaweza kusikia hivyo eh? Lakini unaweza kumsikia mwingine akisoma inna qatlahum kana khata. Kuna khit'an na khitaa na khataa, vyote vimethibiti eh? Kwa wale wanaosoma mambo ya qiraati na mambo ya Qur'ani wanayakuta hayo. Mwenyezi Mungu atuzidishie elimu. Wala taqtulu auladakum khashyata imlakin, na wala musiwaue watoto wenu kwa ajili ya kuogopea ufukara. Nahnu narzukuhum, sisi tunawaruzuku wao watoto, wa iyyakum, pamoja na nyinyi pia tunawaruzuku. Inna qatlahum, hakika kuwaua kwao watoto hao, kana khit'an kabira, kuwe ni kosa kubwa, kuwe ni kosa kubwa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, aya hii ni moja katika kama wanavyosema wanachuoni, ni aya zinazoelezea nidhamu almujtami'i alislami, nidhamu ya jamii ya Kiislamu. Alibratu biumumi lafdhi la bikhususi sabab. Huko nyuma tarehe inashuhudia na inatuhadithia uliwahi kupita wimbi la watu kwa sababu ya kuogopa ufukara na umaskini kuamua kuwaua watoto wao, wa'dan au hissan wa maana. Kuna wengine waliwaua kabla ya kuwazaa, waliwaua kabla ya kuwazaa, na wengine waliwaua baada ya kuwazaa, lakini lengo kama hili linalosemwa sasa hivi duniani, uzazi wa mpango kwa kuogopa umasikini, nyota ya kijani kwa kuogopa umasikini. Hili jambo siojipa kwa zama hizi, kwa sababu huko nyuma lishafanyaje? Lishapita. Ni moja katika fikra ambazo ziliwahi kufikiriwa ulimwenguni katika njia za kujitatua na ukasi na ukali wa uchumi. Watu wakapelekea kwamba sisi tuliokuwepo tunatosha, basi watoto tena wasije. Kwa hiyo kuna watu waliwaua hali ya kuwa wadogo, wengine waliwaua kabla hawajawazaa, wengine washawazaa.
Tumeelewa nayo? Na Qur'ani inashuhudia hiyo. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na katika nidhamu ya ummatul Islamia bado anaendelea kutupa agizo hilo mpaka leo. Wewe uliokuwepo hapa na asiyokuwepo hapa na yoyote ule asifikirie kwamba mtoto wake ndiyo sababu ya umaskini wake. Piga mstari hapo. Isikufikie kwamba wale watoto uliokuwa nao ndiyo sababu ya umasikini, na usiogope kuzaa kwa sababu ya kuogopa umasikini. Kama unavyorudi nyuma zaidi, kuna watu wengine mpaka leo hawajaoa. Kwa nini hamjaoa? Na nini mie nioe? Na nini nioe? Nitampa nini mke wangu na watoto wakija itakuwaje? Hapana, Mwenyezi Mungu anasema wala taktulu auladakum, msiwaue watoto wenu, khashiyata imlaqin, kwa kuogopea umasikini. Msipange uchumi kwa sababu pia ya kupunguza uzao. Mungu anasema nahnu narzuquhum wa iyyakum, sisi tunawapa riziki hao watoto wenu na nyinyi pia, sote sisi nyote tunawapa riziki. Tumeelewana? Kama alivyosema katika suratu Al-An'am, nakumbuka pia Mwenyezi Mungu amesema hiyo. Lakini kule alitanguliza nahnu narzuqukum wa iyyahum, sisi tunawapa riziki nyinyi na wao. Hapa katika suratul Isra sisi tunawapa riziki wao na nyinyi. Tofauti yake nini? Hapa alipotanguliza watoto kwamba sisi tunawaruzuku wao na nyinyi, ni kwa sababu ya kufikiria mtoto anakusababishia wewe umaskini. Sawa? Na kule alipotanguliza wazazi, sisi tunawapa riziki nyinyi na wao, ni katika kuangalia kwamba sababu ya umasikini na ufakiri ni watoto. Kwa hiyo iwe itakavyokuwa, usifikirie katika maisha yako kwamba nimuue mtoto huyu au nisizae kabisa, nitoe kizazi, kama aliwahi kuulizwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuhusiana na ile kitu inaitwa al-azlu. Azlu ni kumwaga manii nje. Akasema dhalika alwa'dul khafiyu, huko ni kuua mtoto kuliko jificha. Dhalika alwa'dul alkhafiyu, huko kujamiiana na mtu na mkewe kisha akaamua spams kuzitupia nje. Aliulizwa Mtume akasema dhalika alwa'dul khafiyu, huko pia ni kuua kuliko jificha. Umefahamu Shamisi eh? Mwagia mle mle. Wala taktulu auladakum khashyata imlaqin, na wala msiwaue watoto wenu kwa kuogopea umasikini. Nahnu narzukuhum wa iyyakum, sisi tunawaruzuku wao na nyinyi pia. Inna qatlahum kana khit'an kabira, hakika kuwaua kwao kuwe ni kosa kubwa. Maadamu Mwenyezi Mungu anasema kosa kubwa, basi tuchukue ni kosa kubwa, sawa. Akaleta nidhamu nyingine, wala taqrabu zina, na wala msikurubie zina. Hiyo nidhamu nyingine, zina musikurubie, waliyadhi billah. Innahu kana fahishatan, hakika hiyo zina iwe ni uchafu, wasaa sabila, na njia mbaya ya kuielekea na kuifuata na kuiendea. Hiyo nidhamu nyingine katika nidhamu almujtami. Mwenyezi Mungu anasema wazi wazi kabisa, msikurubie zina jamani, hakika zina haikuacha kuwa ni mbaya hata siku moja, lakini pia ni njia ovu ya kuifuata. Tunaambiwa sisi Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anaelezea habari hii ya zina, inaungana na kile kinachoogopwa na watu. Sasa anasema azina yurithul faqra, Au turithul faqra, unaweza kufanya kwa mudhakkar pia kwa muannath, kwa sababu ni thalithu thulathi sakinul wasat. Ukirudi katika vitabu vya lugha utalikuta hivi, azina turithul faqra au azina yurithul faqra. Zina inajulikana, zina inajulikana, uzinifu, mtu kuyaendea matamanio yake ya kibinadamu ya kimaumbile nje ya fungamano la ndoa, ikawa anaishi kama wanavyoishi wanyama, hakuna haja ya kuoana, akajitosheleza kwa kumalizia haja zake pasi na fungamano la ndoa, ndio zina. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema azina yurithul faqr, hilo jambo linaleta ufukara. Wa yanqusul umra, na jambo hilo linapunguza umri, manake linaua. Na ulimwengu wote tunaoishi sasa unashuhudia juu ya jambo hilo. Watu wote mafukara, wachache ndio wenye kujiweza, na hata kujiweza kwenyewe hakuna baraka ndani yake, na watu wanakufa ovyo. Katika zama zilizopita mnaweza mkakaa Kariakoo mtaa wa Kipata miaka 5 hamjamzika mtu mpaka 10. Hata likionekana jeneza watu wanaliogopa. Misikiti yetu zamani ilikuwa kama ya sasa kidogo tu, huwekwa majeneza. Basi jeneza huko lilipokuwekwa huko mtu alipitii. Kifo kilitisha. Lakini hali tuliokuwa nayo sasa ya kudharauliwa maelekezo haya, wala takrabu zina ya Mwenyezi Mungu na maneno haya ya Mtume sallallahu alaihi wasallama, azina yurithul faqra wa yanqusul umra. Sasa hivi vifo vimekuwa vya kawaida sana. Usikilizi chombo chote cha habari ukakosa kusikia watu wengi waliokufa kwa pamoja, vifo vya kimbari. Gari ikipata ajali sasa hivi mpaka tairi zinakufa, mpaka mizigo inakufa. Vyombo vya usafiri vyote sasa hivi vinaogopesha, kwa sababu kikizama cha baharini mnakufa wote, ndege ikianguka mnakufa wote, moto ukiingia mitaani wanakufa watu wote. Watu wanakufa sana na wamaskini wa kweli kweli. Sababu yake jambo hili, azina yurithul faqra wa yanqusu al-umra. Katika tunayoyapokea kwa mashaka zetu kwamba wakati wa mmoja kati ya manabii maadui zake waliwahi kuwaambia watu wao kwamba mkitaka kumshinda mtume huyu na ulinganio wake wa dawa, wala msipate tabu ya kumuua, nyie tafuteni tu visababishi vya zina katika jamii anayoishi, alafu mtaona. Wengine wanasema Nabii Allah Musa, wengine wanasema sio kwa yeye. Basi wakachaguliwa vibinti vidogo vidogo vikapelekwa alipokuwa mtume yule na wafuasi wake. Vibinti vile vinasemekana vilikuwa na biashara mbalimbali kama tunavyoona sasa hivi, wengine wanauza miogo, wengine paramende, wengine wanauza maji ya kunywa. Vibinti vizuri tu vikapelekwa katika kundi la watu wengi kama hivi nyinyi, sawa sawa, vimevaa nusu uchi. Basi mmoja katika wafuasi wale ambao imani ilikuwa haijakolea sana au ilikolea lakini ubinadamu ukamshinda, akamuita mmoja katika mabinti wale alikuwa akiuza bidhaa yake. Bei gani hiki unachouza? Akasema kiasi kadhaa. Akaambia hichi nitanunua. Na wewe mwenyewe unauzwa bei gani? Akaambia mimi siuzwi, ukinitaka mimi nenda kwa babangu. Akamgeukia mtume husika, akaambia mtume, huyu pia katika hao waliokuja, huyu pia haramu huyu, hivi alivyo. Maana kilikuwa kibinti kizuri kichinchiri cha kusafisha damu ya watu wazima.
Kinachopendeza. Huyu pia asema na huyu pia, wala tafukul khatama illa bihaqiha, usiifungue pete ila kwa haki yake ya ndoa. Nenda kwa wazee wake kama wanamtaka. Akaona kuchelewa, akaingia naye kichakani, akafanya hayo yanayofanywa kwa jina la zina. Wanasema on the spot, kwa zina moja tu iliyofanyika pale, wafuasi wa mtume yule walikufa 60,000 kwa zina hii moja, ikaua watu 60, na hayo mambo yanaendelea mpaka leo. Mimi na wewe tuko hapa sasa hivi, kuna watu hawajali hata hii Ramadhani. Jiulize zinafanyika zina ngapi huko Kariakoo hii? Ndio haya tunaoyaona, ndivyo hazina sauti tu, lakini kama zina sauti ungekuwa tunasikia huko kwamba hii tunajua huko, hiyo mtaa wa Livingstone, ehe, Kongo. Na zingine zina sauti nzito ji, hii ya huku hii Lumumba. Mswalie Mtume Muhammad. Nasemaga mara nyingi mingi kuwa mwanasiasa naoyombea kura chama changu kwa uongozi wowote ninaotarajia, ningekilazimisha chama changu hadithi hii itiwe katika ilani yetu ya uchaguzi. Azina yurithu lfaqra wa yankusu lumra, zina inaleta umasikini na inaua. Ningemwambia mwenyekiti wa chama kama mimi nagombea ubunge, bwana katika ilani nyingi nukati tulizozipanga, hadithi hii iingizwe katika ilani ya uchaguzi wetu. Tuwaambie watu nichagueni, nitahakikisha watu hawazini. Sitosema nichagueni nitakuleteni maji na kuwatengenezea miundombinu na kujaza mifuko yenu mapesa, utakuwa huo mzunguko mkubwa. Nikisema hadithi moja tu, nichagueni ili nihakikishe kila mtu ana mke na mwanamke ameolewa, zina isipatikane. Sijui mmenielewa vizuri? Kwa sababu kila anayepanda jukwaani akatutaka sisi tumpe kura, anatuambia nichagueni niwatengezee maisha yenu bora. Hayawezekani maisha bora maadamu zina ipo mitaani. Mswalie Mtume Muhammad. Mwenyezi Mungu anasema sehemu nyingine katika Qur'ani, ankihul ayama minkum wassalihina min ibadikum wa imaikum in yakunu fuqaraa yughnihimullahu min fadlihi wallahu wasi'un alim. Hamjaiona aya hiyo? Wa ankihul ayama minkum, Mungu anasema kwa amri, by order, waozesheni wasiokuwa na wake miongoni mwenu. Fanyeni kila kinachowezekana, mtu ana mke muozesheni kwa utaratibu mtakaojipangia, kama ni misikitini, mitaani au. Miongoni mwa mambo ya kufanya, hakikisheni watu wawe na wake. Basi hata wafanyakazi wenu na watumwa wenu wa kike na wa kiume na wajakazi waliokuwa wema, hakikisheni nao mmewaozesha. Mungu anajibu swali la atakayeuliza, sasa hawana kitu. Mungu anasema mwenyewe, yakunu fuqaraa yughnihimullahu min fadli, wakiwa mafakiri hawana kitu, kwa sababu ya ndoa mtakaowaozesha, Mwenyezi Mungu atawatajirisha. Sio maneno ya kidarueshi, maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nyie mnatafuta siri ya kupata mapesa, siri ya kupata mapesa na utajiri ni hiyo maneno aliyosema nani? Mwenyezi Mungu Khaliqul Kauni wal Bashar, aloumba ulimwengu na sisi. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema thalathatun, riwaya nyingine thalathun haqqun ala Allahi aunuhum, watu namna tatu Mungu amejilazimisha kuwasaidia katika maisha yao. Watu namna ngapi? Haqqun ala Allah, riwaya nyingine haqqa ala Allahi, imethibiti kwa Mwenyezi Mungu watu hao watawasaidia. Wa kwanza kabisa, annakihu yuridu al-afafa, muoaji anayekusudia kujichunga na zina kwa ndoa yake, huyu Mungu atamsaidia. Kama mtu anaingia kwenye ndoa ili awe mbali na hii zina, huyu Mwenyezi Mungu atamsaidia katika maisha yake, mambo yake yatakuwa super tu. Na wengi tumewaona kabla ya kuoa Kanzu yake moja, usiku ndio shuka, mchana mtoko. Lakini baada ya kuoa tunashangaa na kazi alipata. Kuna watu wamesoma humu, wamesoma wanazo shahada zao zinazoitwa majina yote, mpaka hiyo inaitwa master, lakini mpaka leo anapiga maktabu, anazunguka mjini, anatafuta ajira, hajaajiriwa. Siri yake kaoe, hiyo certificate yako itatambulika. Nenda kaoe, alafu uone kama hutoitwa kazini. Kama uoe utatembea nayo hiyo mpaka itachakaa. Na siku hizi tena mtu alivyokuwa wengi wataila tu. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema katika hadithi alipokea imamu wengi sana, akiwa Imam Suyuti, anasema shirarukum uzabukum, wenye kuletea matatizo mitaani humu, uzabukum ni wale wajane wenu wasiokuwa na wake. Hapo nacheka kidogo. Humu ndani wanaotuletea usumbufu wangapi? Shirarukum uzabukum, wanaotuletea matatizo ni wale wasiokuwa na wake. Hii hadithi moja katika mafundisho yake ni kwamba hata kama unataka kusafiri na mtu, muulize mzee, ushaoa? Utapinduka huko. Sio unatoka toka naye tu. Watu wa tarika anatuambia khudhir rafiqa kabla tariki, chunguza rafiki kabla hujasafiri, uondoke na nani? Basi wa kwanza awe na sifa, ana mke mmoja au wawili au watatu au wanne, ndio usafiri naye, hapo mambo super. Lakini unaondoka na mtu chuku chuku, hana mke, hapo amfiki. Hata ukitaka kufanya biashara hapo sokoni, si unauza nazi, mnataka kuchanga mtaji ili muuze nazi zenu, mwambie vipi mzee, tutachanga. Mwenzangu una watoto na mke huko nyumbani? Sina, achana naye, biashara itadoda. Mmenielewa? Sijui, sio maneno ya kidarueshi, na nukuu maneno ya Mungu na Mtume Muhammad. Na ndio siri tumeletewa hichi kitabu hiki tusome, ili kama anavyokiita mwenyewe hudan lilmuttaqin, ni muongozo wetu tunaotaka kufikia katika daraja ya ucha Mungu. Mwenyezi Mungu atuongoze. Ndio Mungu anasema wala taqrabu zina innahu kana fahishatan wa saa sabila, na wala msikurubie, sio msizini, msikurubie kabisa. Yani usifikirie mambo ya zina, usifikirie, usipange, kila kikurubishi cha zina kikimbie. Basi hata kama unanunua kanzu yako ili uonekane mtaani uko ngai ngai, usifanye hivyo. Sawa. Simu, kama nanunua simu mtama kwa watoto, kuna watu wananunua simu zao mtama kwa, haitakiwi hiyo simu, umekurubia zina. Nunua simu, chombo cha mawasiliano, upate kutuandikia message. Magari yenu mazuri kwa ajili ya nini? Makoti yenu na suti zenu nzuri kwa ajili ya nini? Wala takrabu zina. Anzia huko, fikiria huko mbali, usifikirie pale katika jambo lile. Fikiria Mungu amekataza kuikurubia zina. Innahu kana fahishatan, hakika hiyo zina haikuwa chakuwa ni uchafu, wasaa sabila, na njia mbaya ya kuifuata. Wala taqtulu nafsa allati harrama Allahu illa bilhaq, na wala msiiue nafsi ambayo harrama Allahu, ameharamisha Mwenyezi Mungu kuiua, illa bilhaqi, isipokuwa kwa haki iliyothibitishwa kisheria. Mwenyezi Mungu anakataza kuuana. Mwenyezi Mungu anakataza kuuana. Wala taqtulu nafsa, na wala msiue nafsi yoyote ambayo Mungu ameiharamisha kuiua, illa bilhaqi, isipokuwa kwa haki iliyothibitishwa kisheria kwamba nafsi hii sasa inaweza kuuliwa. Waman kutila madhuluman, na yule yule aliouliwa hali ya kuwa ni mwenye kudhulumika, yani ameuliwa na hayupo katika zile qualification zinazosema auliwe kisheria, basi faqad ja'alna liwaliyihi, sisi tumempa walii wake sultanan, nguvu ya kuweza kujilipiza kisasi hicho kama itakavyothibitishwa na sheria. Fala yusrif, na wala asifanye fujo tena katika kuua, kwa sababu yeye aliuliwa mtu wake. Fala yusrif fil qatli, na wala asifanye fujo katika kuua. Innahu kana, kwa sababu hali ilivyo yeye huyo wali, kana mansuran, awe ni mwenye kupewa nguvu au mwenye kusaidiwa na sheria.
Hapa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaeleza jambo kubwa sana ili ambalo linaloendelea hivi sasa, anatukataza watu kuuana. Ya jamaa, sasa hivi kifo, mtu kumuua mwenziwe ni kitu kidogo tu. Saa ingine anamuua kwa sababu ya biashara tu. Tunasikia kila siku katika vyombo vya habari ikiwemo maredio, magazeti, ma TV na mitandao, simu zetu mikononi, watu wanauana kila siku pasi na sababu. Mungu amelikataza lile. Tena ubaya wa jambo hili, mtu akiua nafsi moja tu, tena hapo angalia, bila ya kuangalia Muislamu au Mkristo, mwenye kuua nafsi moja sawa sawa na kuua watu wote kwa udhibiti wa Qur'ani, na mwenye kuihui nafsi moja sawa sawa na kuhui umma wote. Nafsi nini?
IQRA Online TV.